Kwenye hii episode tunaenda kuzungumzia mambo matatu ya msingi ambayo ndani yake kutakuwa na kanuni 8 zinazoenda kubadilisha kabisa kabisa hatma ya mafanikio yako, ukuu na utajiri kwenye maisha yako. Ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye ameandikiwa kuwa maskini wala hakuna mtu ambaye ameandikiwa kuwa tajiri. Watu wanachagua kuwa maskini, watu wanachagua kuwa matajiri. Kwa nini nasema watu wanachagua? Kwa sababu kitu pekee ambacho Mungu amekifanya, ameamua nini mtu atafanya na maisha yake. Ameweka kusudi, ameweka uwezo, lakini hakusema kwamba mtu akawe maskini au mtu akawe tajiri. Umaskini na utajiri ni mtu ndiye ambaye anachagua. Mpango wa Mungu ni kila mtu aweze kuwa na influence, aweze kuwa na ushawishi, aweze kuwa na jina jema, aweze kuwa na mali za kuweza kurithisha vizazi baada ya kizazi chake, awe mtu mkuu katikati ya watu. Lakini watu kwa sababu mbalimbali wao wenyewe wameamua kuwa maskini na wameamua ulegalize umaskini, kuupa haki na kuufanya ni kitu cha kawaida kwenye maisha yao. So, kanuni 8 ambazo zitakwenda kupindua kabisa kabisa maisha yako. Jambo la kwanza, unatakiwa kuitambua sana baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu, kwa sababu baraka ya Mungu ndiyo ambayo inatajirisha na wala huzuni haichanganyiki kwenye hicho kitu. Baraka ya Mungu ni nini? Ndio swali ambalo wewe unapaswa kuweza kulielewa. Kuna episode ambayo tayari nimeshafanya, nimeelezea kuhusu baraka ya Bwana. Utaisikiliza hiyo episode, utapata uelewa kuhusu baraka ya Bwana kwenye maisha yako, na swali pekee ambalo wewe utabaki nalo kuweza kulijibu, Mungu amekubariki na kitu gani kwenye maisha yako? Kwa sababu baraka ziko tofauti tofauti. Mungu anabariki mtu kulingana na kitu ambacho anapaswa kukifanya hapa duniani. Baraka nilionayo mimi sio baraka ambayo uko nayo wewe, na baraka ambayo uko nayo wewe sio baraka ambayo yuko nayo rafiki yako. Kwa hiyo jambo la kwanza unalopaswa kulielewa vizuri sana ni kuielewa baraka ya Bwana. Baraka ya Bwana ni kitu gani kwenye maisha yako? Kwa sababu baraka ya Bwana inapokuwa kwenye maisha yako hauwezi kubaki kama ulivyokuwa. Na habari njema ni kwamba sio kwamba haipo, ipo, ila inachotakiwa kufanya ni kutokezeshwa ianze kuleta matokeo kwenye maisha yako. Jambo la pili, unatakiwa kuzielewa kanuni 4 za kiroho. Kanuni ya kwanza ndio ambayo nimeisema. Jambo la kwanza ndio kanuni ya kwanza, baraka ya Bwana. Kanuni za pili ni kanuni za kiroho, ziko 4. Kanuni ya kwanza ni kuutafuta ufalme wa Mungu, kwa sababu maagizo yanasema utafute ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote utazidishiwa. Rafiki yangu, kuna haja ya kuchagua upande ambao unatakiwa kukaa, na nikuhakikishie utakapouchagua ufalme wa Mungu hautafeli kwenye haya maisha. Swala la msingi ni kwamba unawezaje kuutafuta ufalme wa Mungu? Njia iko moja. Ufalme wa Mungu kwanza wewe hautafuti, wenyewe ndio ambao unakutafuta. Mungu alishaweka njia ya wewe kuweza kuingia kwenye ufalme wake. Nashangaa watu wengi wanapokuwa wanamzungumzia Yesu, wanamzungumzia Yesu kama kiongozi wa dini, wanamzungumzia Yesu kama Mkristo. Yesu sio kiongozi wa dini, wala Yesu achana na habari za Ukristo. Yesu alikuja kuufunua ufalme wa Mungu, alikuja kumdhihirisha Mungu ambaye haonekani kwa macho ya kawaida, aonekane katika ubinadamu na kuweza kushare experience yake. Kwa hiyo unapopokea kazi ambayo ameifanya Kristo msalabani kwa kufa na kusulubiwa kwake, amekupa uzima wa milele. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kupokea kile ambacho yeye amekifanya, na unapokipokea kile ambacho yeye amekifanya, unaingia kwenye familia ya Mungu, unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Baada ya hapo unakuwa na kazi sasa ya kuanza kujifunza ili kuweza kuuelewa ufalme wa Mungu. Utakapofika sehemu na kuweza kuuelewa ufalme wa Mungu, kuelewa nini Mungu anataka kwenye maisha yako na nini Mungu anataka uweze kufanya kwa watu, unakuwa umeshaupata ufalme wa Mungu na umepata kibali cha vingine vyote kuweza kuzidishwa kwenye maisha yako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Asilimia kubwa ya watu wengi pia wanaokwenda makanisani, wengi bado hawana idea kuhusu ufalme wa Mungu, kwa sababu kanisa kwa maana ya kanisa ili ambalo watu wanaenda nyumba ya ibada, wanakutana na mchungaji, wanaabudu na kusali, kwa sehemu kubwa wengi hawaongei kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni zaidi ya kanisa. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu hapa duniani, na Mungu toka anafanya uumbaji alikuwa na hiyo ajenda ya kuweza kutawala hapa duniani, na siku zote anataka kutawala na watu ambao wamechagua kuwa upande wake, wamekubali kuipokea kazi ambayo yeye ameifanya, wamekubali kupokea upendo kutoka kwake, wamekubali kupokea msamaha wa dhambi kutoka kwake, na wameamua kuwa upande wake, kujitiisha chini ya uongozi wake na kubeba wajibu wa kuweza kuwahudumia watu wengine kwenye maeneo ambayo wao wamepewa. Mimi ni mmojawapo kati ya watu ambao nimejicommit kwenye ufalme wa Mungu, nimepokea upendo, nimepokea msamaha, nimepokea uwezo kutoka kwake, na mwisho wa siku nimejicommit kuhudumia watu kwenye eneo ambalo nimeitwa kuweza kufanya maisha. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kiroho ni kuweza kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Jambo la pili unalotakiwa kulifanya ni kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi ni kanuni ya kiroho ambayo ina asilimia kubwa sana za kuweza kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kwa sababu fungu la kumi ni unatoa asilimia 10 ya mapato yako. Kila mapato unayotoa asilimia 10 unayatenga kwa ajili ya kumpa Bwana. Sasa uelewa rahisi kuhusu fungu la kumi, nilisikiliza mtu mmoja alikuwa anaelezea vizuri sana nikaipenda. Unapoangalia taifa lolote duniani, moja kati ya chanzo cha mapato kinachotegemeza uchumi wa taifa ni kupitia kwenye kodi ambayo wanatoza wananchi wake. Ufalme wa Mungu hauna kodi, kwa sababu ufalme wa Mungu unaendeshwa na hizi taasisi za kiroho, makanisa na vitu vingine kama hivyo. Hawana kodi, ila wao wanakuwa funded na washirika ambao wako kwenye hayo makanisa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanyika ni mtu mmoja mmoja unatakiwa kuhakikisha unatoa fungu la kumi. Maana ya fungu la kumi ni kwamba unatoa sehemu ya asilimia 10 ya mapato yako kuitenga kwa ajili ya Bwana. Unaweza ukakichukulia poa hicho kitu, lakini nikuhakikishie, unapokuwa unapokea pesa, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kutenga asilimia 10 ya mapato yako unampatia Bwana. Kwa kufanya hivyo, unamaanisha kwamba Mungu ndio kitu cha kwanza kwenye maisha yako. Ajenda zake ndio ajenda za kwanza kwenye maisha yako. Uongozi wake ndio uongozi wa kwanza kwenye maisha yako. Kama utaijaribu hii njia, na kuhakikishia hautafeli. Fungu la kumi ni kitu cha msingi sana kinachoamua kwenye hatma ya matokeo ya kifedha, kama umeamua kujicommit kwenye ufalme wa Mungu ili kuweza kutumia mfumo wake kuweza kufanya maisha. Jambo la tatu, unatakiwa kuzingatia sadaka. Sadaka. Sadaka ni kitu cha msingi sana kwenye kanuni za kiroho za kupata mafanikio. Na maana ya sadaka sio kwamba unajaribu kununua mafanikio. Hapana, haununui mafanikio. Niliwahi kumwambia rafiki yangu mmoja, nikamwambia kuna andiko linasema zilipo hazina za mtu ndipo ambako moyo wake upo. Hazina zako, sehemu ambako unapeleka fedha zako ndiko ambako moyo wako upo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia sadaka kuununua moyo wako. Moja kati ya eneo gumu kwenye maisha ya mwanadamu kuweza kulielekeza na kuliongoza ni moyo wako, kwa sababu moyo wako unaelekea kule ambako unaziweka hazina zako. Sehemu ambako unawekeza fedha zako, unawekeza muda wako, unawekeza attention yako, ndiko ambako moyo wako unaelekea. Kwa mfano, kama wewe ni mwanaume, kuna mwanamke unamhudumia kwa pesa, unamhudumia kwenye maisha yake, asilimia kubwa yule mwanamke atauteka moyo wako, kwa sababu kanuni inasema hivyo. Sehemu ambako unawekeza hazina zako, vitu vyako vya thamani, vitu vyako ambavyo unavijali, mali zako unapoziwekeza, moyo wako unaelekea pale. Ndio maana unakuta wale mashabiki nguli nguli wa mpira, watu ambao hawaoni hasara kununua jezi, hawaoni hasara kulipa viingilio kwenda kuangalia mpira, ni watu ambao huwezi ukautoa mpira kwenye mioyo yao, kwa sababu kanuni iko hivyo. Sehemu ambako unaweka fedha zako, unaweka mali zako, ndiko ambako moyo wako unaelekea. Na njia rahisi ya kujicommit kwenye uongozi wa Mungu, kujicommit kwenye mambo ya Mungu, kujicommit kwenye kanuni zake na taratibu zake ni kupitia sadaka zako. Sadaka yako hautoi kwa ajili ya Mungu, sadaka yako unaitoa kwa ajili yako. Inawezekana hii sadaka ukaenda kuitoa kwenye nyumba ya ibada, ukaamua kuitoa kwa watu wasiojiweza. Sadaka ziko za namna nyingi, ukazitoa kwa watu. Sadaka ziko za namna nyingi. Na kitu kimoja cha kipekee kuhusu sadaka ni kwamba Mtu yoyote anaweza kutoa sadaka, kwa sababu sadaka sio kitu ambacho kiko nje ya uwezo wako, ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. In fact ni kitu ambacho uko nacho. Yuko mwanamke mmoja ambaye alimzaa nabii anaitwa Samueli. Yule mama tokea kuzaliwa kwake alikuwa amefungwa uzazi, hakuwa amewahi kuzaa. Njia ambayo yeye aliitumia kupindua matokeo, aliamua kusema, Mungu ukinibariki kupata mtoto, yule mtoto nitamtoa dhabihu kwako, nitamtoa kuwa sadaka. Na haikupita muda akapata mimba kweli, akamtoa yule mtoto mbele za Bwana akatumika. Kilichokuja kufuata baadaye, yule mama aliendelea kupata watoto. Wapo watu wengi ambao mafanikio yao yalifunguka baada ya kuheshimu nguvu ya sadaka. Ukweli ni kwamba hata ufalme wa giza unaheshimu sana sadaka. Mimi nishawahi kukaa na kusikiliza na kufuatilia watu ambao wanatumia uchawi, watu ambao wanatumia nguvu za giza. Moja kati ya kitu ambacho wanakizingatia na kukiheshimu sana ni sadaka, kwa sababu sadaka ina kawaida ya kuukomiti moyo wako sehemu fulani, na Mungu anapoona umemwelekea kwa moyo wako hawezi akakuacha hivi hivi. Muda mwingine unaweza ukawa hauna kitu cha kutoa sadaka, Mungu akakuagiza ufanye kitu fulani kwa ajili ya watu. Aidha utumie uwezo wako kusolve tatizo fulani, utumie nguvu zako kufanya kitu fulani, hiyo na yenyewe ni sadaka na inasoma kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kanuni ya tatu ni kutumia sadaka. Sadaka ni kitu cha msingi sana, na unapotoa sadaka hautoi kwa ajili ya kununua mafanikio. Unapotoa sadaka unatoa kwa ajili ya kununua moyo wako. Jambo la nne ni kupanda mbegu. Kuna kanuni ya kifalme kabisa ya inayosema hauwezi ukavuna bila ya kupanda. Kwanza kwenye hii sadaka nimesahau kitu kimoja. Kuna ile kanuni inasema toa nawe utapokea. Unapotoa chochote lazima ujue kuna kupokea. Kwa hiyo kuwa makini na vitu ambavyo unavitoa. Kama unatoa mambo ya ovyo, ndugu yangu, nikuhakikishia utapokea vitu vya ovyo. Lakini ukitoa vitu vyema utapokea vitu vyema. Kanuni ya nne kwenye ulimwengu wa kiroho inayoongoza mafanikio ni kupanda mbegu. Kupanda mbegu, kwa sababu mbegu ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya uchumi, ni kanuni ya kilimo ambayo Mungu ameitumia sana. Anasema hauwezi ukavuna bila ya kupanda. Hakuna mavuno yanayokuja bila ya kupanda. Kuna wakati utakapokuwa umejicommit kwenye kumruhusu Mungu aweze kutekea masuala yako ya fedha, mafanikio yako na ukuu wako kwenye maisha, aweze kuintervene mambo yako na maisha yako. Kuna wakati unaweza ukaongozwa kuweza kutoa vitu kama mbegu. Inawezekana ukatakiwa kufanya kitu fulani kwa ajili ya kupokea kitu fulani. Inawezekana ukaongozwa kutoa sadaka fulani kwa ajili ya kupokea kitu fulani. Kuna sadaka ya mbegu. Ni kitu cha msingi sana kuweza kujifunza, kuweza kukielewa, kwa sababu kina hakikisho la kubadilisha matokeo. Na sehemu ya tatu ni kanuni za uchumi ambazo ziko tatu. Kanuni ya kwanza ni kufanya saving. Saving kwenye mambo ya uchumi tunasema pay yourself first. Unapofanya saving, unapotenga kiasi kidogo, kiasi fulani cha pesa kwa ajili yako, umefanya saving. Unatenga pesa fulani kwenye mapato yako kwa ajili yako, kwa ajili ya future yako. Tunasema umejilipa wewe mwenyewe, kwa sababu fedha zote zinazoingia kwenye mikono yako ni fedha ambazo unazitumia kwa ajili ya majukumu na mahitaji. Na zile pesa unapozitumia kwa ajili ya majukumu na mahitaji, unaenda kuwalipa watu mbalimbali ambao wanafanya vitu ili wewe uweze kupata bidhaa na huduma, lakini wewe hakuna mtu ambaye anakulipa pesa. Kwa hiyo unapopata pesa zako, baada tu ya kutoa fungu la 10, baada ya kutoa vitu kama sadaka, kinachofuata unatakiwa kutenga fedha kwa ajili ya kufanya saving. Saving ni kuinunua future yako. Ukweli ni kwamba kama kuna njia moja kubwa ambayo imefanikiwa kutengeneza matajiri duniani ni njia ya uwekezaji. Lakini uwekezaji sehemu ya kwanza inatoka kwenye pesa zako, na hauwezi kuwekeza kama haufanyi saving. Kwa hiyo jihakikishie unakuwa na utaratibu, unakuwa na mifumo ya kufanya saving. Kuna mifuko mbalimbali siku hizi, kuna UTT, kuna watu wanawekeza kwenye bondi, kuna watu wanawekeza kwenye vikoba. Hakikisha unafanya saving. Saving ni kitu ambacho ukikizingatia kinakutajirisha na kinakupa maisha ya tofauti. Kanuni ya saba ni budget. Lazima uwe na nidhamu ya matumizi. Budget ni kupanga mapato na matumizi. Unakuwa umepanga Namna ambavyo utatumia fedha zako, namna ambavyo utafanya mambo yako, kipi ni kipaumbele kwako, kipi sio kipaumbele. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu ya kutumia budget. Budget itakusaidia kuweza kuziallocate fedha zako sehemu ambako zitaweza kuleta uzalishaji mzuri. Na kanuni ya mwisho namba 8 ni kufanya investment, uwekezaji. Uwekezaji tunasema ni kuifanya pesa iweze kukufanyia kazi. Unapofanya uwekezaji, maana yake unatumia fedha kutengeneza fedha nyingine. Na ili uweze kufanya uwekezaji, lazima uwe uwekezaji tunasema ni unaitumia pesa yako kuweza kutengeneza pesa zaidi. Kwa unapokuwa unazitumia fedha zako kuweza kutengeneza pesa zaidi, mwisho wa siku utafika sehemu utakuta uwekezaji wako umekuwa mkubwa sana kuliko mahitaji yako yote, na hapo utaanza kuexperience financial freedom. Ukweli ni kwamba hautakuwa na uwezo wa kufika kwenye uwekezaji kabla haujakaa sawasawa kwenye eneo lako la kazi. Ndio maana ni muhimu sana kuweza kulizingatia eneo lako, kuweza kufanya kazi kwenye eneo lako, kupata mafanikio, kutengeneza mtiririko wa fedha wa kueleweka, ili mwisho wa siku uwe na muscles za kuweza kuwekeza. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza kwenye hii session. I hope utakuwa umejifunza vitu vingi vya msingi. Naomba nikupe changamoto, usichukulie kusikia kutoka kwangu kama ndio sehemu ya mwisho. Chukua hii kama challenge, nenda kajifunze zaidi, tafuta maarifa zaidi ili uweze kuelewa zaidi vitu na kuvifanyia kazi kwenye maisha yako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session